Ni wiki nyingine tena tunakutana kwenye habari za burudani zinazorushwa kutoka hapa studio za VOA Swahili mjini Washington DC. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Filamu iliyokarabatiwa ya Lion King inaendelea kuzungumziwa baada ya kuingiza mauzo ya dola milioni 192 hapa Marekani katika wiki yake ya kwanza kuonekana kwenye kumbi za sinema na kuongoza katika filamu za ndani zinazoangaliwa na watu wa rika zote. Ninazungumzia PG-13. Bila shaka utakubaliana na ZJ kwamba Simba na Mufasa wamefanya mambo mazuri mno kwenye filamu hiyo iliyokarabatiwa na kuonekana nzuri mno. Wabunifu wa mitindo kutoka Afrika nao pia wametamba katika filamu ya Lion King, ambapo Beyonce alivalia mavazi yao katika video ya muziki Spirit. Ni designer Msenegali Sarah Diouf na miondoko ya Tongoro. Mwingine ni La Lefais Dion kutoka Ivory Coast katika kitu Labada, ule urembo wa kichwani aliovalia Queen B au Beyonce, ambapo mbunifu huyo aliandika kwenye Instagram kwamba ndoto yake imetimia. Beyonce amevaa ubunifu wake wa mavazi. Furaha haikuwa kwa wanamitindo pekee, pia mchezaji filamu Lupita Nyong'o alifurahi kutajwa jina lake katika wimbo mpya wa Brown Skin Girl kutoka albamu ya Beyonce ya Lion King. Lupita alitoa shukrani zake kupitia Instagram ikienda kwa hashtag brightness is just who you are. Wiki hii mwongozaji filamu ya Avatar James Cameron aliipongeza filamu ya Avengers Endgame iliyoibwaga chini Avatar katika rekodi ya kimauzo. Hapa ninazungumzia dola bilioni 2.79 katika wiki ya 13. Kila mtu mtazamaji wa Zulia Jekundu ana hadithi yake katika maisha, lakini si kila mmoja anamfahamu Kwame Onwuachi. Ni Mmarekani mwenye wazazi wahamiaji kutoka Nigeria. Hadithi yake kupitia kitabu Notes from a Young Black Chef ni nzuri mno, na sasa filamu kuhusu kitabu hicho inanukia. Filamu hiyo ikielezea maisha kutoka eneo alilokulia Bronx huko New York na maswahibu aliyopitia. Mwigizaji filamu na pia rapa Lakeith Stanfield kutoka filamu Sorry to Bother You ataigiza kama Chef Kwame akiwa na miaka 29. Marvel Studios inafanyia marekebisho toleo jipya la filamu Blade na Mahershala Ali atakuwa nyota ndani ya toleo hili. Ni taarifa iliyowekwa bayana huko San Diego, California.
Rais wa Marvel Studio Kevin Feige aliliambia shirika la habari la Associated Press kwamba muda mfupi baada ya kushinda tuzo yake ya pili ya Academy kwa ajili ya filamu ya Green Book mapema mwaka huu, Ali alipanga kukutana na watu wa Marvel.
Huge fans of his. He wanted to come in and meet.
Sisi ni mashabiki wake wakubwa. Alitaka kufika hapa na kukutana haraka na sisi muda mfupi baada ya kushinda tuzo yake ya pili ambayo ilimpatia heshima kubwa, na ndani ya dakika 10 alianza kuzungumzia akitaka kujua nini kinachoendelea na filamu ya Blade, na tulianza mazungumzo ya namna hiyo.
Mwigizaji filamu O.T. Fagbenle kwenye filamu ya Black Widow alikuwa miongoni mwa watu waliofurahia mafanikio ya filamu mpya ya Blade.
A great job with the
Wesley alifanya kazi nzuri kwenye hili, lakini Mahershala ni mwigizaji wa kipekee na anayefahamu jambo kwa kina na ana kipaji fulani hivi cha kipekee.
ZJ bado inaendelea kukupatia ripoti za Marvel Studios ikimfuatilia superhero Scarlett Johansson. Anaeleza alivyopambana katika kipengele cha filamu ya Black Widow inayotarajiwa kutoka Mei mwakani, yani mwaka 2020.
Katika filamu ya superhero The Avengers Endgame iliyotoka mwanzoni mwa mwaka huu, karakta ya Johnson iliuawa. Johnson alisema alikubaliana na hali hiyo ya kuondolewa kwa karakta yake kabla hajafanya makubaliano yake na rais wa Marvel Studios Kevin Feige.
For me, even after Endgame, it felt like I was happy to.
Hata baada ya Endgame nilikuwa na furaha wakati tulipokuwa tukimalizia uwepo wa karakta yangu katika filamu hiyo.
Na sababu moja ambayo ilinifanya kutaka kuwa katika filamu ya Black Widow ni kutaka kuinua aina hii ya filamu katika hatua nyingine. Hata Kevin alikuwa na fikra kama zangu. Tulishirikiana kulia na kucheka pamoja wakati tukipigania hii filamu kufikia katika hatua ya kumpata Natasha.
Rachel Weisz ambaye amecheza kama dada yake Johansson katika filamu ya Black Widow alisema kuwa filamu hii haizingatii kwa wanawake nguvu ya kuongoza pekee.
What do I think about having Marvel's really focused on having very strong female characters at the forefront of their stories, and I think that's
Katika filamu hii ambayo imeangazia wanawake kufanya mambo ya kushangaza, hata hivyo si wenye nguvu. Nimekuwa nikiwasahihisha kuwa hii siyo filamu ambayo inazungumzia wanawake wenye nguvu. Huwa nasema hawa ni wanawake wa kawaida, ila wana matatizo yao binafsi ambayo yanawafanya wawe na uwezo wa kujitetea wanavyojua.
Ukiachilia kuwa hii filamu imetoa mtazamo mkubwa kwa wanawake watengeneza filamu, Johansson amesema kupata mwongoza filamu wa kike katika aina hii ya filamu imekuwa ni changamoto kwa Hollywood.
Yeah, it's really interesting because when we were looking for a director, you start to see like some of the systemic problems.
Yaani inashangaza, wakati tunatafuta mwongoza filamu ndio tulipoona matatizo ya mfumo wa Hollywood. Kupata mwongoza filamu wa kike kwenye uzoefu au aliyepewa nafasi kupata uzoefu wa kuongoza filamu za aina hii. Hii inapelekea kuwa vigumu kupata mwongoza filamu wa kike mwenye uzoefu.
Studio za Marvel imetoa filamu mbili ambazo zimeongozwa na wanawake na mbili nyingine ambazo zimeongozwa na mwanaume asiye mweupe. Black Widow imetazamiwa kuanza kuonyeshwa kwenye majumba ya filamu mwezi wa 5 mwakani.
Ule msemo wa old is gold upo sahihi bwana. Wiki hii basi, baada ya miongo kadhaa, ile video ya muziki Bohemian Rhapsody kutoka kundi la Queen linalopiga miondoko ya rock imetikisa dunia kwa kuangaliwa zaidi ya mara bilioni 1. Ndiyo maana ninasema old is gold. Unaangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili likichambua habari zote zinazohusu burudani duniani. Najua unafahamu kilichotokea kwa rapa Marekani ASAP Rocky akiwa Sweden kwenye tamasha la Smash. Kesi ya ASAP imeshtua wengi mno, wakiwemo macelebrity wenzie kutoka hapa Marekani ni pamoja na Sean Diddy Combs, Nicki Minaj, Kim Kardashian West, Kanye West na hata rais wa Marekani Donald Trump ambaye alizungumza na waziri mkuu wa Sweden kuhusu kukamatwa kwa rapa huyu ASAP Rocky.
ASAP Rocky is
Mimi binafsi simfahamu ASAP Rocky, lakini ninaweza kukueleza kwamba ana uungwaji mkono mkubwa kutoka jamii ya Wamarekani weusi hapa nchini. Na ninaposema Wamarekani weusi ninamaanisha kutoka kila mtu hapa nchini, kwa sababu sisi wote ni watu moja. Nimepigiwa simu na watu wengi nikiombwa kumsaidia ASAP Rocky, na mmojawapo aliyefahamu kuhusu ASAP Rocky alikuwa ni mke wangu Melania, ambaye aliniomba nimsaidie kijana huyo. Tumekuwa na uhusiano mwema na Sweden, mahala ambapo anashikiliwa hivi sasa. Hilo ndilo ninaweza kusema kwa wakati huu. Asanteni.
Lazarus Chingwandali ni mlemavu wa ngozi na anatumia muziki kupambana na ubaguzi unaowakabili albino nchini Malawi, ambako zaidi ya albino 100 wameshambuliwa tangu mwaka 2014. Mwezi ujao kijana huyu anatarajiwa kutoa albamu yake ya kwanza ya muziki, na pia anafuatana na Madonna akiwa huko Malawi kuzungumzia hali inayowakabili albino. Patrick Nduwimana ndani ya studio za ZJ anakusomea hadithi kuhusu kijana huyu.
Vijana Lazarus Chingwandali na marehemu kaka yake ambaye naye pia alikuwa mlemavu wa ngozi walikuwa wakitembea mitaani kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kuchangisha fedha ili waweze kununua lotion kujipaka mwilini.
Nthawi imeneyoyo kunalibe maloshoni, maloshoni ayamba kupezeka lero oteteza kudzuwa.
Siku zilizopita ilikuwa vigumu sana kuweza kupata lotion ambayo inaweza kutulinda na jua. Kwa hiyo tulikuwa na vipele mwili mzima. Matokeo yake watu wengi walikuwa wakitubagua kwa sababu jinsi miili yetu ilivyojaa vidonda.
Ubaguzi na mashambulizi dhidi ya albino kama Chingwandali yanaendelea. Baadhi ya Waafrika wanaamini kuwa viungo vyao vya mwili vinaweza kutumiwa kwa shughuli za kishirikina na kuwaletea bahati. Chingwandali mwenye umri wa miaka 39 alianza kuimba kuhusu dhana na imani potovu kuhusu watu wenye ulemavu wa ngozi. Baadaye alisikia kuna wazalishaji wa masuala ya muziki kutoka nje ya nchi walikuwa wanataka kukutana naye huko kwenye kijiji chake ili kurekodi muziki, kituo ambacho awali kilimtia wasiwasi mkubwa.
Bado nilikuwa na wasiwasi, pengine walikuwa wanataka kututeka nyara. Halafu nikamsikia mume wangu akizungumza na rafiki yake kwenye simu. Hapo ndipo nilipojua kwamba mkutano huu ulikuwa hauna madhara.
Makubaliano ya kurekodi muziki yalimwezesha Chingwandali kutengeneza albamu ya muziki Stop on the Devil ambayo inapinga vikali kuwashambulia maalbino. Wakati baadhi wanacheza nyimbo kwenye vituo vya redio vya ndani, Chingwandali anasema njia ni ndefu sana ya kupita kabla ya mashambulizi kukoma.
With the challenges that people with albinism are going through in Malawi, we felt like
Kutokana na changamoto kwa watu wenye ulemavu wa ngozi ambazo wanakabiliana nazo nchini Malawi, tuliona kwamba sauti yake yenye nguvu inaweza kuwa ni nyenzo muhimu sana kutuma ujumbe kote duniani kwamba
Halifu majuzi kati wametoa video mpya ya muziki yenye kusisimua mno. Zulia Jekundu au ZJ inakupa fursa wewe mtazamaji kuangalia video hii kali iliyopewa jina By You. Kuangalia Zulia Jekundu au ZJ la VOA Swahili kutoka hapa mjini Washington DC. Kwa habari zaidi za burudani tembelea VOA Swahili kwenye Facebook, Instagram, YouTube na pia voaswahili.com. Muda wote huu ulikuwa nami Mkamiti Kibayasi.